Tuliojumuika katika ibada hii takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, ulipo niomba nije kwenye nafasi ya leo na kutoa neno, ulisisitiza niongee kwa kifupi. Nadhani kwa sababu uliogopa naweza nikaongea kwa kirefu sana. Baba Askofu Mkuu, katika hilo la ufupi na kuahidi nitakutii kabisa kwa sasa. Zamani niliongea mengi, lakini sasa sina ya kuongea. Kwa hiyo nitaongea kwa kifupi kweli kama alivyoniagiza Baba Askofu Mkuu. Wapendwa, kama kwa wale ambao tulikuwa pamoja katika ibada ya jioni ya jana, tulivyoelezwa vizuri sana na Baba Askofu Kilaini, na imerudiwa asubuhi ya leo kwamba tuko hapa, neno letu kubwa ni kumshukuru Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu hasa kwa makuu aliyomtendea Baba Askofu wetu mkuu Paulo Ruzoka. Na moja kati ya makuu aliyomtendea ni kuweza kumpata mrithi kiongozi wa jimbo kuu la Tabora akiwa ye mwenyewe Baba Ruzoka akiwa hai, na kumuona huyo mrithi wake. Hii ni baraka kuu. Katika muda wangu mrefu wa uaskofu, najua yako majimbo machache ambayo wale waliochukua madaraka waliwaona watangulizi wao au waliweza kuishi na watangulizi wao. Mimi nilikuwa mmoja kati ya waliobarikiwa na neema hiyo. Kwa hiyo nikikueleza siri hiyo, Baba Askofu Mkuu, uniamini, kwa sababu na mimi nimekuwa na baraka kama ya. Lakini kufupisha yote, kwanza tutafakari juu ya neno la Mungu tulilolisikia sasa hivi, na ningelipenda tuichukue Injili tuliyoisikia katika ibada ya takatifu kama fundisho kwetu la kutoa shukrani kwake Mwenyezi Mungu, kwamba kuna mtu mmoja tajiri mwenye talanta zisizokuwa na idadi anataka kusafiri. Sasa hataki kwenda na mali yake yote hiyo mfukoni, asije akakumbana na majambazi wakamnyang'anya. Sasa naona njia bora ni kuwakabidhi baadhi ya watu wake waweze kutunza hiyo fedha. Akamkabidhi mmoja talanta 5,000 na mwingine mbili, sio talanta 5,000, talanta 5, Mwingine mbili na mwingine moja. Sasa ndugu zangu, hiyo inatuonyesha paji ambalo Mwenyezi Mungu ametupatia kila mmoja wetu, kila mmoja wetu. Hakuna hata mmoja wetu, tutambue hili, aliyeachwa na Mwenyezi bila talanta, bila paji. Mwenyezi Mungu anatugawia, na Injili imesisitiza sana, akiwagawia mwingine tano, mwingine mbili, mwingine moja, lakini wote kulingana na uwezo wao, uwezo wao. Kwa hiyo linalotaka kusisitizwa hapo ni kwamba Mwenyezi anatupatia yote kulingana na uwezo wetu. Yule wa talanta tano anapata nyingine faida tano, nyingine mbili anapata nyingine mbili. Sijui kwa nini yule wa moja alishindwa kupata hata moja ya zaidi ya faida. Sijui kwa nini. Hawatuelezi katika maandiko matakatifu, lakini tunaweza tukafikiria kulingana na maisha ya kawaida. Mkiwa mnafanya kazi mbele ya mtu mmoja, kwa mtu mmoja, mko watatu, mkajua kwamba amempatia moja talanta tano na mwingine talanta mbili. Wewe ambaye umepewa talanta moja ungejisikiaje? Nadhani tungekuwa na maswali, hata ingekuwa ni sisi. Kwa nini mimi amenipa moja? Kwa nini amenipa moja? Lakini hayo ni mawazo ya kwetu. Injili haiongelei kwamba aliwaita wote pamoja akawagawia, lakini aliwakabidhi kila mmoja kulingana na Sasa la muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu hajamwacha mtu yeyote kati yetu bila talanta, bila paji, bila kitu cha kuweza kufanyia biashara faida hata moja. Kila mmoja wetu tumepokea zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tusipate haya mawazo ya kibinadamu ya kwa nini mwenzangu ana akili zaidi kuliko mimi darasani, au kwa nini mwenzangu biashara yake inaenda vizuri, kwa nini na kwa nini na kwa nini. Yule wa mbili angetazama huenda na yeye asingezalisha chochote, lakini wote wa shukrani kwa Mwenyezi kwamba Mwenyezi ametupatia kila mmoja vipawa mbalimbali. Hatuna haja ya kutazama mwenzetu.
Amepata ngapi, lakini tutumie ile ambayo tumeipokea kutoka kwa Mwenyezi na tuzalishe maradufu kutokana na kile. Iwe wewe unakiona ni kidogo, wewe unakiona ni kikubwa, Mwenyezi Mungu hadanganyiki juu ya uwezo wako. Hawezi akakupa talanta 5, wewe uwezo wako ni talanta 1. Utavuruga, utachanganyikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi akikupatia kiwango cha talanta, kiwango hicho ndicho kilicho ndani ya uwezo wako, na wewe kifanyie kazi. Sasa Injili tuongoze mpaka hapo. Baba Paulo, kwa macho yetu ya kibinadamu, hasa kwangu ambaye nimefanya kazi nawe kwa muda wa miaka mingi, naweza nikasema bila wasiwasi wowote, ingawaje sitaki kuwa mwenye hukumu ya mwisho kama ningekuwa Mwenyezi, lakini naweza kusema narudia, kwa hukumu yetu ya kibinadamu, wewe ni yule aliyepewa talanta 5 na umezitumia. Mengi yameelezwa ambayo yote ni kweli, lakini sio yote yaliyoelezwa juu yako. Ningekuwa na ruhusa ningeweza kuongeza mengine mengi mengi ninayoyajua, lakini tumeshaambiwa tuishie hapo. Hakika yake Baba, ulipewa talanta 5 na umeleta kwa ajili ya kanisa lake Kristo talanta nyingine 5 ambazo ni faida. Manake umefanya vema maradufu. Kwa sababu hiyo tumekusanyika hapa kumshukuru Mungu pamoja nawe na kwa niaba yako pia kumshukuru Mwenyezi kwa kazi njema uliyoifanya. Lakini wewe Pauli hujamaliza kazi. Hujamaliza kazi. Hii ni mipangilio ya kibinadamu, miaka 75, kwa hiyo lazima ustaafu. Na nilisema mbona mimi nilijua maaskofu wazee kabisa ya zamani miaka 80 na bado anang'ang'ania, sio kung'ang'ania, bado anaruhusiwa hakustaafu. Wamekufa zamani zile maaskofu wenye miaka 50, miaka 90, umri mkubwa kabisa. Sasa kama mpango wa kibinadamu umekufanya uitwe mstaafu leo, kama mimi ninavyokuwa mstaafu tayari miaka 4 iliyopita, hii haituruhusu Baba Pauli kukaa na kusema nilishafanya yote nikaketi nikakaa kiwetewete. Hapana. Pamoja na kazi nzuri ulifanya, tunategemea kwamba Mwenyezi Mungu ametoa paji la kwamba umuone anayekurithi na una kazi ya kumsindikiza huyo anayekurithi katika kazi hiyo, bila kinyongo, bila kutumia mabavu, bila kutumia chochote kile, kumweleza mipango yako hii ilikuwa ni ipi. Lakini nasema bila mabavu ya kwamba lazima sasa afuate, Hayo uliokuwa umefanya. Utakufa kwa mpigo wa moyo ukiwa na wewe elekeza, ongea naye, alafu namwachia, maana yeye sasa ndiye askofu mkuu wa Tabora. Mwachie yeye, atahukumu lipi linalofaa. Lakini labda nimwambie na huyo mrithi wako, Baba Mwadhama, Baba Kardinali, nawe pia ni baraka kubwa uliojaliwa na Mwenyezi kuanza kazi ukiwa na mtangulizi wako. Hiyo ni baraka kubwa ya Mwenyezi Mungu, usikose kuitumia. Sikiliza, pima matunda yanayokuwa mazuri ya kazi yatakuwa ni ya kwako. Kuanzia sasa, lote linalofanyika litakaloonekana zuri limefanyika katika jimbo kuu la Tabora ni juu yako, ni sifa yako, ni ufanisi wako. Lakini ingekuwa bahati mbaya ungepuuzia kabisa, usimsikilize mtangulizi wako, manake huanzii tabula rasa, unaanzia mahali ambapo pamefikishwa na watangulizi wako na wengine, hata wengine waliokwisha kufa. Kusoma historia yao na nini, walikuwa na mipango ipi, kwa nini hii imeshindwa, ipi iwe ni kazi yako kufanya hivi. Ndugu zangu, nadhani naanza kushindwa kumtii Baba Askofu. Naongea mengi, naomba nimalizie hapo. Tumsifu.